Huko mkoani Tanga watu watatu wamefariki dunia na wengine 9 wamejeruhiwa na nyumba zaidi ya 25 kubomolewa kufuatia mafuriko yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika kijiji cha Magila, kata ya Mkumbara, wilayani Korogwe. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema mvua hiyo iliyonyesha katika milima ya Shume imesababisha maji kuacha njia yake ya asili na kuvamia makazi ya watu na kuleta madhara hayo.
Ndugu zangu, nataka niwasihi sana. Moja, tulinde watoto wetu. Watoto wote tuwalinde, wasichezee haya maji. Haya maji yana kasi kubwa sana, ni ngumu sana kuweza kuyahimili hata kwa mtu mzima. Kwa hiyo tusiruhusu watoto kuchezea kwenye mito na karibu na maji, lazima wakae sehemu ambayo ni salama. Lakini nyumba zote ambazo zina dalili ya kuanguka, tuchukue tahadhari za kuondoka kwenye zile nyumba. Tumeshaziona zingine ziko hapa, zingine ziko pale mbele. Lazima tutoke kwenye zile nyumba, kwa sababu hakuna uhakika maji haya yanayotoka mlimani yana wingi kiasi gani.